Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
E bana, miongoni mwa stori kubwa kwa sasa katika upande wa mchezo wa ngumi ni kuhusiana na Hassan Mwakinyo kuweza kufungiwa kujihusisha na mchezo huo kwa mwaka mmoja. Na tunatambua siku ya jana kulizuka stori kwamba amefikishwa mahakamani na kampuni ambayo alitakiwa kufanya nayo kazi ya Puff Promotion, na amefunguliwa zaidi ya madai 8 na anatakiwa kulipa pesa zisizopungua Tanzania shilingi milioni 150. E bwana, so kitoto, ni zaidi ya pesa nyingi sana za Kitanzania. Kwa wale wenzangu na mimi mnaweza mkaa mnajiuliza itakuwaje, lakini ndivyo hivyo, na kesi hiyo ipo mahakamani na bado inaendelea, tujui mwisho wake utakuwaje. Je, Champez atashinda hiyo kesi ama Champez atalipa hizo ili kuendelea na maisha mengine? Mimi siwezi kufahamu. Lakini pia jana moja ya video ambayo imezua hisia kwa watu wengi kwa kile ambacho alikifanya Hassan Mwakinyo kwa shabiki yake wakati akiwa ametulia katika mgahawa Asia Buhet, wakati akipata chakula na stori nyingine huku na huku, kama ambavyo unajua Champez yuko mjini hapa na ni miongoni mwa sehemu ambazo watu wengi ambapo wanakuwa wameamua kutuliza vichwa basi wanatulia. Alikutana na shabiki yake ambaye aliweza kumpatia viatu ambavyo yeye alikuwa amevivaa. Kwangu mimi kitu ambacho nimeweza kusurprise, nilitegemea huenda Hassan angemfikisha ama angemchukua akaenda naye sehemu akamnunulia, lakini aliamua kutoa kile ambacho yeye amekivaa mguuni mwake na akakivua mwenyewe kwa mikono yake, and then akaenda akampatia na akaweza kuvaa mshikaji na maisha mengine yakaendelea. Unadhani ni kitu gani ambacho Hassan alifikiria zaidi mpaka kuweza kumpatia? Tuitazame kwanza hii video.
Lakini
Unampa kweli Hasani?
Ndio vitu pekee vitakufanya
Mashallah, maskini.
Wow. Hallelujah.
Oi, huruma.
Oh, bwana hivi unaniambia ukweli ama?
Nyanyuka sasa.
Usikae, nyanyuka tu, si amekupa kwa upendo. Kwa hiyo utatembea pe
Serious? Si serious.
maskini.
Basi.
Chukua viatu vyako vaa. Vaa viatu vyako na hivi nenda navyo.
Mpaka nasikia kulia.
E bwana, bila shaka umeona kile ambacho Hassan amekifanya. Kitu ambacho mimi kimenivutia katika hii video ni baada ya kumuona mshikaji baada ya kupewa kiatu tu kimoja cha mguu wa kushoto, ni kama alikuwa anaondoka fulani, yani haamini macho yake hivi. Nini ambacho kimekuvutia? Unaweza ukatoa comment yako hapo kupitia PMTV. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupokea notification zetu kwa haraka zaidi. Kumbuka hapa ni sehemu pekee ambapo unapata story tofauti tofauti, ukitaka hard news, ukitaka habari za michezo na burudani, lakini pia entertainment na makala tofauti tofauti unaweza ukazipata hapo ulipo. Langu jina ni Muhsin Kimonje, tukutane wakati mwingine tena.
Bwana.
Maskini.
Bwana sasa mimi kama mbona msanii sasa?
Umependeza.
Bwana ngoja kwanza bwana.
Weee!
Bwana wewe.
Kapendeza, alafu vimempendeza kweli sana.
Serious?
Sema koti tu ndio vua. Anaogopa msije nikapigwa. Umependeza viatu.
Mashallah dada yangu.
Maskini.
Mashallah. Jamani mashallah.
Wow. Wewe.
Oh my God. Wow, bro. No my God.
Maskini.
Urakoze cyane, asante sana bana.
Usipige magoti, nyanyuka.
Asante brother bana.
Muombe Mungu niwapige sana wapumbavu hao.
Oi.
Good.
Basi.
Nimesikia hadi kulia. Maskini. Alafu limeiva mashallah, na mkataji tunaye.
Mkataji pia nimeiva.